Alaikum kwanza. Tumeona wale watoto wanakimbia nini, au sio? Wanakimbia nini watoto?
Hata kisoma.
Kwa hiyo watoto wanachokimbia, wanakimbia kuwa ni watoro wa shule.
Ndio.
Na wameona msimamo gani tulionao wilaya. Sasa basi, kuna wale ambao wanawatumikisha, kuna wale ambao wanawapa samaki kupara, kuna wale ambao wanawapa samaki kuuza. Tumefahamiana? Najua hapa pana madalali, pana wenye viti, muna mambo yenu kibao hapa kwenye bandari. Lakini serikali ya wilaya inawaomba, inawaomba tena inawaomba kwa moyo mmoja. Hawa watoto ambao wanapaswa kwenda zao skuli, kwenda zao chuoni, tusiwatumikishe. Nimesema hivi, tukija tukimkuta mtoto anapara samaki, sisi hatumuulizi yule mtoto. Tunachomuuliza, tunamuuliza samaki umepata wapi? Nani kakupa samaki upare? Wewe uliompa samaki kupara ndo tutakuwajibisha. Tumefahamiana hivyo? Tumefahamiana? Tumeona wao wamekimbia kwa sababu wametambua kwamba serikali hichi wanachokifanya serikali haitaki, ndio maana wakaingia mitaani. Lakini na nyinyi mkishikamana kwa pamoja, hawa watoto hatobakia hapa au watabakia? Kwa hiyo basi mimi nimesema nije nikutane na nyie niwape msimamo wa wilaya ni upi. Msimamo wa wilaya ni yule yoyote anayemtumikisha huyu mtoto, ikiwa ni kupara samaki, ikiwa ni kuuza samaki, kwa sababu mitaani kuna wengine wanapewa sinia za samaki wakauze. Tukiachana na hilo, kuna wale wanaowachukua hawa watoto wakenda wakavua. Tushanifahamu? Kwa hiyo kuna makundi mangapi? Ni makundi matatu haya. Haya yanahusiana na uvuvi. Kwa hiyo naomba sana wananchi wenzangu wa Shumba ya mjini, na waomba sana hii tabia tuiwache, kama tulivyowaona watoto wameondoka katika eneo, na nyie mushirikiane, watoto wasibakie kwenye hili eneo. Tumeelewana? Sisi tunakuja kumshughulikia nani aliyempa ile kazi yule mtoto. Tusije tukaja tukaona na wabaya mkasema yule mkuu wa wilaya ni mbaya. Mimi nalifanya hili kwa maslahi yenu, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunatakiwa tutoe viongozi kwenye maeneo yetu, tutoe walimu kwenye maeneo yetu, tutoe madaktari kwenye maeneo yetu. Ikiwa watoto wetu hawendi kutafuta elimu, tutatoa wapi? Itabidi ajira zitoke Wete, watu wa Wete, watu wa Chake Chake, watu wa mkoani waje pale hospitali kutushughulikia sie. Ndio pale mtakaposema tunkwenda hospitali tunadharauliwa, lakini mzawa wa hapa sasa amuone mzee wake anatoka Shumba mjini, kwa kweli hamdharau. Basi naombeni sana tushirikianeni kwa hili kuhakikisha vijana wetu wanapata hii elimu.
Jina langu naitwa Hamadi Hassan Hamadi. Mimi swala lililozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimemsapoti kwa mara tatu, kwa sababu watoto hawataki kusoma skuli wala madrasa. Kwa hiyo na mimi nampa nguvu au namuunga mkono kwamba swali hili liendelee kufukuzwa watoto bandarini waende shuleni na kutoka shule waende madrasa, hata mmoja asifike. Na hata mimi DC au hata mimi Hamadi Hassan, ukinishika kwamba nimemtuma mtoto basi nichukulie hatua, kwa sababu si vizuri, wanafunzi wanapotea sana sana, hawataki kusoma watoto. Shauri wenzangu tuungane naye mkuu wa wilaya kumsaidia hii kazi, kwa sababu ni neema kwetu baada ya kusoma la watoto.
Kama mie mama ninapoyahisi kuyaona kuona watoto hapa wanapofanya siriziki, kwa sababu mimi binafsi ni mtafutaji, lakini najua kwamba ninachokitafuta nakipeleka. Kwa maana hiyo mimi mwenyewe nina watoto. Leo nikimwona mtoto wa mwenzangu afanya vile siriziki, ila kesho na kesho kutwa najihisi kwamba na wangu atakuwa kwenye changamoto hilo hilo. Kwa hiyo siriziki kama mama, ila waendelee mkuu wa wilaya kufanya haya anayoyafanya ili tupate uongozi kwa hapa bandarini na pengine.
Zuri sana, na sisi kuungana nalo mkono na tutalifanyia kazi kwa hali na mali, kwa sababu ni jambo zuri, si maslahi yake yeye, ni maslahi yetu sisi ndio wenye watoto wetu. Wakipotea ndio tumepoteza malengo. Kwa hiyo inshallah tumepokea na tumepokea kwa faraja kubwa, na tutalifanyia kazi kwa nguvu zote, na watoto hapa hawatakuja hapa, lakini tu tutaomba askari kwa muda wa siku 5-6 wajasaidie hili Ili wakisikia tu kwa pana askari wawili tu pale ndio watapotea kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo. Tutalifanyia kazi na tumelipokea kwa hali nzuri na tutalifanyia kazi sana.